Mjomba maiki.
Mme wangu. Mme wangu, yani humu ndani hatuna hata hela, hatuna chochote. Bora tu naomba nikatafute kazi.
Haya mme wangu, haya mke wangu.
Haya, naomba mlinde mtoto.
Sawa.
Na chengine mme wangu utafute kazi.
Kuhusu kazi usijali tena mke wangu.
Haya.
Haya, safari njema. Hilo tena kama ni lulu.
Baba.
Unaenda wapi sasa?
Baba.
Nani baba yako? Tena unikome, baba yako kashakufa.
Baba, ni kweli nalitambua hilo. Mimi sio mtoto wako, lakini hupaswi kunifanyia hivyo.
Usiniambie sipasi kukufanyia hivyo. Toka hapa. Tena usubiri, ushanikela. Naenda ndani kulala, nisikie sikie za kelele zako zile. We, nimekwambiaje kuhusu hizo kelele zako? Eh?
Baba, nisamehe.
Ili lulu lako nitachukua nitalivunja huko, umesikia?
Baba, nisamehe, sirudii tena.
Vipi mme wangu?
Ah, si unajua tena nipo na jembe langu ile. Bastard, tuondoke.
Vipi mwanangu? Kuna nini?
Safi mama.
Ah, mme wangu, mimi naenda zangu hapo sokoni, nitarudi sawa?
Ah, sawa, nipo na jembe langu, si unajua tena hii.
Muangalie mtoto.
Ah, usijali.
Samani mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, samani. Hivyo ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ah, mwenyeji sana.
Ah, nilikuwa namuulizia mzee Moto, sitakuwa namfahamu.
Mzee Moto. Mzee Moto mume wangu, lakini alishakufaga muda.
Eh, no.
Lakini una uhusiano naye gani?
Ah, mimi ni kijana nimetokea katika shirika la Great Hope Foundation.
Eh?
Shirika letu lile linahusu kusaidia vijana wote wenye vipaji, lakini pia ambao wana changamoto. Sasa niliambiwa kuna kijana hapa ana shida ya macho, kwa hiyo nimekuja ili tuweze kumsaidia.
Ah, huyo kijana ni mwanangu. Tunaweza tukaongozana?
Sawa twende.
Odi.
Odi muda.
Karibuni, karibuni.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo kijana?
Jambo.
Ehe, eleza shida yako vipi tena?
Ah, nimekuja hapa, ninatokea katika shirika la Great Hope Foundation na nimeambiwa hapa kuna kijana ana shida ya macho, kwa hiyo ndo nimekuja ili mradi tuweze kumsaidia.
Baba, huyo nani?
Upasi kujua nimekwambia. Alafu wewe.
Mzee, samani basi, naomba niweze kunisikiliza basi.
Nakusikiliza kijana, ongea.
Ndio nimekuja ili mradi tuweze kumsaidia kijana wetu.
Eti nimekuja
Ah, lakini mzee naomba unisikilize basi.
We.
Si unisikilize tu mzee.
Kumbe ng'ombe uni bana, we, toka hapa.
Baba.
Toka, hauna kazi.
Basi mzee, nenda mzee.
We. Ah, matabe, hamna cha mlango wewe. Unaweza kaenda kijana, hebu.
Mume wangu mwache basi.
We. Unaweza kaenda.
Mwanangu, mwanangu inuka.
Mwenyekiti odi.
Karibu kijana.
Samahani, nimerudi tena, shikamoo.
Hamna shida. Karibu, karibu.
Sasa nilienda kwa yule mzee, lakini yule mzee ni mtata.
Ehe.
Nimeenda pale nimeongea naye, lakini amegoma kabisa kulisikiza ile jambo letu.
Kwa nini amekataa?
Sijui mwenye koni nilikuwa naomba twende, labda anataka kusikiliza.
Hamna shida.
Usije wewe. Mke wangu, natoka kidogo. Naenda kutafuta chochote kitu.
Ah, sauti ni nzuri.
Nzuri kweli hakika. Odi odi humu ndani.
Karibu, karibu. Karibuni, karibuni. Mwenyekiti huyo. Karibuni.
Shakaribia.
Mwenyekiti.
Mama, hao akina nani?
Eh. Ah, huyu mwenyekiti lakini huyu sijui uwezo sijui mimi sijui sijasoma mwana mume yani niko.
Shikamoo.
Marahaba kijana.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibuni.
Kijana mwenyewe ndo huyu eh?
Eh.
Ah, sasa kijana wangu nimekuja hapa tunataka kukusaidia.
Na nimekuja na fomu hizi hapa, tutampa mama yako azisaini, alafu tutaondoka na wewe ili mradi ukaanze matibabu.
Ndiyo, nitashukuru sana.
Fomu hizi hapa mama, kwa naomba usaini hapo ili tuondoke na kijana.
Nitashukuru sana lakini naomba mniangalizie mwanangu.
Basi tunaenda.
Chengine mtatumia yani muda gani?
Itachukua kama mwezi mmoja hivi atakuwa ameshapona kabisa.
Aya, sawa, ngoja niwasindikize. Lete remote.
Mke wangu nimechoka huko kwenye mihangaiko sio poa yani. Nieleze tena vipi tena mbona hivyo hivyo?
Mume wangu yani mtoto tangu achukuliwe yani mpaka leo hajarudi. Yani mpaka sielewi.
Si nilikwambia mimi. Oh, aende aende. Umeona sasa tushatapeliwa mtoto sasa.
Simu inaita.
Si mwenetu.
Halo. Yule kijana. Mwanangu kapona. Mpo njiani? Simu imekata.
Mwenetu kapona tena.
Mwanao gani?
Si mwenetu jamani.
We ushindwe.
Jamani mwenetu.
Odi humu ndani.
Karibuni. Mwanangu.
Mama.
Umepona.
Mama nimepona. Mama.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante mama.
Mama, kwanza samahani, tumetumia muda mrefu kwenye matibabu, lakini mtoto wetu ameshapona huyu hapa na tumeamua kumpa zawadi ya nyumba pamoja na gari. Vitu hivyo tumewapa ili mradi viweze kuwasaidia nyie kwenye kukuza kwa kipaji chake.
Nyumba na gari. Nini tena mwanangu tena?
We mzee, kipindi mimi nina shida, naumwa, baba ulinitesa ukanyanyasa. Mimi sio mama, ndio ingine hata chakula ulichokuwa unanipa mama ni kwa asili.
Mwanangu nini tena?
Huyu mzee alikuwa ananitesa. Hawezi kuwa mzee, hawezi kuwa babangu.
Odi humu ndani. Mzee Vumbi, nimepata kesi zako nyingi sana kwenye kituo changu. Nilikuwa nasubiri ushahidi wako na leo mwisho wako ndio umefika.
Ushahidi gani tena huo?
Ha ha ha. Wanataka ushahidi?
Ndio. Nini tena hii?
We mzee Vumbi, unajifanya ujijui eh?
Toka.
Ushahidi wako ndo leo ndo mwisho wako. Wewe muone kwanza. Mwenyekiti, ushahidi ndo wako.
Ah, umeona? Afande Buda, fanya kazi yako.
Upo chini ya ulinzi na unatakiwa kutii sheria bila shuruti kwa kosa la unyanyasaji. Mimi ni Afande Buda.
Bana, nimeisha mie hivyo.
Mbebeni huyo.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu.